Ilitokea siku moja katika nchi za Ulaya kwenye ufalme mmoja, kuna watu walifanya makosa ya uhaini na wakahukumiwa kuuawa. Wakawekwa kwenye uwanja ambao umejaa watu wengi, wauawe kama fundisho na onyo kwa watu wengine.
Amen.
Na ilikuwa ni kukatwa kichwa. Sasa walikuwa watu kama watatu ambao wamehukumiwa hivyo. Wa kwanza akakatwa kichwa. Sasa nafika kama unamwona mwenzako anakatwa kichwa afu unaona zamu yako inakuja, nafikiri unaweza kanielewa. Wa pili akakatwa kichwa.
Amen.
Ilipokuwa inasogea nafasi ya yule mtu wa tatu, akainua mkono. Mfalme yuko pale, akainua mkono akasema, msikilizeni. Kwa kutetemeka sana jamaa akasema, na kiu ya maji. Mfalme akasema ombi lake lisikilizwe. Sasa akapewa maji, akawa yani anatetemeka hata kuyapeleka mdomoni anashindwa.
Amen.
Mfalme akasema, muda ulipopewa kibali cha kunywa maji, kunywa, usiogope, hakuna atakaye kudhuru.
Amen.
Kunywa. Jamaa katika hali ya kutetemeka ile akapeleka maji mpaka mdomoni, akanywa, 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 baadaye akarudisha kikombe.
Amen.
Mfalme akamwangalia akasema, huyu nimemsamehe, nimemsamehe, toeni hapo. Yule jamaa hakuamini kwa sababu kashuhudia wenzake wawili wanakatwa vichwa vinadondoka pale. Sasa yeye kaomba maji kwa si kwa ni uoga, si kwa nini. Unajua tukio kama lile linapokuwa linatokea, mara nyingi hata breki zingine kwenye mwili huwa zinafika sehemu zinaacha. Sio ajabu kuona suruali imelowana, yani imelowana tu yenyewe.
Amen.
Mwenye suruali hana habari, imelowana tu mwenyewe. Yenyewe tu imelowana. Kwa hiyo tamko la mfalme likabadilisha mauti ambayo ilikuwa tayari imeshamfika. Maana kuna wengine wakishatiliwaga saini tayari kunyongwa, hata kula anakuwa haoni thamani ya kula. Nakula ili iweje? Ingaji kiutaratibu anasema, maana babu yangu, marehemu babu yangu mzee Mzena alikuwa ni chifu wa pale magereza. Kwa anatuambia, anasema kwamba siku mtu anapokuwa anaandaliwa kwenda kunyongwa huwa anapewa ruhusa ya kuagiza chakula anachopenda. Ingaje ni magereza. Unaweza ukaagiza chips kama unapenda chips, lakini kunyongwa unakataa. Sasa yule ndugu yeye aliomba maji. Alipoomba maji, mfalme alipomtazama jinsi anayokunywa kwa kutetemeka na nini, akajisikia huruma, akasema jamani, huyu hawa wawili wanatosha, huyu asamehewe. Jamaa akasamehewa akatoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe wetu wa leo unasema ukombozi wa watu waliokusudiwa kuuawa. Ukombozi wa watu waliokusudiwa kuuawa. Na ujumbe umekuja maalum. Yuko mtu anakwenda kufunguliwa. Inawezekana kabisa na hali kama hiyo kwamba muda sio mwingi ilikuwa nyongwe, lakini Bwana mfalme wa mbinguni Mungu wetu, yeye ameona teso hilo na sasa limekuja tamko, uko ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa katika jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema hivi: alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari. Ameuawa Yakobo ambaye ni kaka yake wa Yohana. Baada ya kuuawa Yakobo kaka yake Yohana, Herode akaona jambo hili limependeza sana, na Wayahudi wasioupenda ulokole wamefurahia sana, wameona kwamba ni jambo zuri. Sasa akaona Yakobo alikuwa ni mdogo mdogo tu kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu. Sasa akaona acha nikamate kubwa lao ni Petro. Petro akakamatwa. Baada ya kukamatwa akatupwa ndani, na ulinzi ukawa ni mzito, vikosi vinne.
Vikosi vinne vinamlinda mtu mmoja, na akawa anasubiri baada ya Pasaka, baada ya Pasaka naye pia auawe. Biblia yako ukiendelea kusoma utaona kwamba Petro baada ya hukumu hiyo akawa yuko ndani gerezani katika hali ya kukata tamaa. Jamani, ziko nyakati watumishi wa Mungu ukipita kwenye jambo zito hata kuomba hauombi. Yaani kabisa kuomba hauombi. Unabaki tunalia. Hakuna namna, hukumu imeshatoka kwamba huyu ni wa kuuawa. Inawezekana kipindi anauawa Yakobo, Petro anabaki amekaa anatazama jinsi ambavyo atakavyolakiwa na Bwana Yesu huko mbinguni.
Amen.
Anaanza kuchora taswira za malaika watakavyokuwa. Anachora taswira za watakatifu waliotangulia atakapokutana nao huko mbele ya safari. Habari za hapa duniani amefuta.
Amen.
Kwa hiyo akiwa pale gerezani akafika sehemu akapiga usingizi. Piga usingizi kabisa, jaribu limekuwa ni zito, hamna namna. Mwisho kaamua kumwachia Bwana, amepumzika. Lakini atukuzwe Mungu, watakatifu walikuwa wanaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hili nilisema watumishi wa Bwana, unapomwona mpendwa mwenzako anapita kwenye eneo fulani, sio mahali pa kucheka. Maana kuna wengine wanafanya kama ndio story kwamba hey, fulani bado ataipata. Yaani hapa sasa hivi ndio limeanza na bado ataipata zaidi. Haitakusaidia. Omba. Chini. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kweli tunaombea, lakini si kwa juhudi mpendwa, tuseme tu kweli. Katika majaribu ambayo tunapita tunaombeana, lakini si kwa juhudi. Hawa kanisa waliomba kwa juhudi. Hebu omba kwa juhudi. Mwenzako anapita kwenye jambo gumu, anapita kwenye jaribu la ndoa, omba kwa juhudi kwa ajili yake. Anapita kwenye jaribu la afya, omba kwa juhudi kwa ajili yake. Anapita kwenye jaribu la uchumi, omba kwa ajili yake. Omba kwa juhudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema maombi yake mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa ulegevu. Maandiko yanasemaje? Kwa bidii, kwa juhudi. Kwa hiyo kanisa likamwomba Bwana kwa juhudi. Biblia inasema mstari ule wa 6, anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, yaani kesho anamtoa. Kesho anatakiwa atolewe hadharani, akatwe kichwa hadharani. Usiku ule ule majibu yanakuja. Shida ya mambo mengi hapa Biblia inasema hivi. Inasema panapo majira yale yale Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Nilikuwa na mshirika mmoja hapa, alipataga ajali. Baada ya kupata ajali, ilikuwa ni mwezi wa pili alipata ajali. Lakini kila mwaka ikifika mwezi wa pili lazima huyu wa ajali alipona, lakini ikifika kipindi cha mwezi ule ambao alipata ajali, maumivu yanamwanza. Majira yale yale. Ni kawaida, kila inapofika mwezi wa pili lazima nilazwe. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 12 na wa kwanza ninafanya maandalizi. Ninafahamu kwamba kuna drip kadhaa lazima niwe nazo, alafu na kuna dawa kadhaa lazima niwe nazo, lakini pia pesa ya matibabu lazima niwe nayo, maana mwezi huo lazima nilazwe majira yale yale. Majira yale yale. Yako mambo kwenye koo zetu unashangaa kwamba majira yale yale. Babu alifariki mwaka jana mwezi wa 10, mwaka unaofuata baba naye mwezi wa 10 naye anafariki. Baada ya hapo si nani mwingine ndugu mwezi wa 10, majira yale yale lazima ukatae kwa jina la Yesu Kristo. Maana uko ukombozi kwa watu ambao wamekusudiwa kuuawa. Haleluya, haleluya. Inawezekana shetani ameshatia saini kwamba lazima ufe, lakini uko ukombozi wa watu ambao wamekusudiwa kuuawa. Bwana anaweza kufungua. Kama yule mfalme alibadilisha ile hukumu ambayo ilisababisha watu wawili kufa, huyu watatu akabadilishiwa akapata kuwa hai. Hata kwetu inawezekana. Kwa hiyo usiku ule ambaye Herode anaandaa askari wake, anaandaa eneo la tukio kwamba hapa ndipo patakuwa hivi, hapa atakaa jaji anayemalizia mambo, hapa atakaa askari muuaji, hapa itakuwa hivi na hivi, hawa watabeba mwili wake na kadhalika. Basi usiku ule ule ambao wamekusudia kumuua mtumishi wa Bwana, usiku ule ule kwamba kesho yake jamaa atolewe. Anasema hivi, tamko la yule malaika laondoka upesi, Ni tamko ambalo lilisababisha minyororo na pingu kwenye mwili wake ikaachia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nami niseme nawe leo kwa neno la Bwana, ondoka upesi, ile minyororo ikakuachie. Ondoka upesi, ile nira ikavunjike. Ondoka upesi, kazi zilizofanywa na adui zikabatilike. Ondoka upesi, lile tamko lina nguvu, lile tamko lina uweza. Haleluya, haleluya. Inawezekana umefika wakati, ni wakati ule ule ambao adui alipanga babu akaondoka, akapanga bibi akaondoka, akapanga mjomba akaondoka. Sasa imefika wakati kwamba ni zamu yako, na umeshakaa unajiandaa kwamba wakati umefika, lazima uondoke. Nasema hivi, ondoka upesi, hiyo minyororo ikakatike. Ondoka upesi, hizo kamba zikakuachie. Ondoka upesi, hiyo ngome ikadondoke. Ondoka upesi, nuru ya Bwana ikakuangaze. Unajua hujasema amina, sema amina. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ondoka upesi. Petro akaambiwa ondoka upesi. Alipoambiwa ondoka upesi, Biblia yangu inasema hivi, minyororo yake ikamwanguka. Yaani sio kufunguka, inaanguka. Hebu minyororo ikaanguke leo. Minyororo ya magonjwa ikaanguke leo. Minyororo ya mateso ikaanguke leo. Minyororo ya kifungo ikaanguke leo. Minyororo ya kukataliwa ikaanguke leo. Minyororo ya mateso ikaanguke leo. Minyororo ya magonjwa ikaanguke leo, katika jina la Yesu. Ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa. Ukombozi. Biblia inasema hivi, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Unajua alikuwa amekata tamaa kiasi ambacho viatu aliweka pembeni. Alikata tamaa kiasi ambacho koti aliweka pembeni. Maana huko mbele hakuna mkutano wa injili tena. Hapa ninakwenda kwa Baba Paradiso kuimba. Hayahitajiki makoti, hayahitajiki masuruali, yote aliweka pembeni na viatu aliweka pembeni. Lakini mtumishi wa Bwana, malaika alipotokea akamwambia, wewe acha mambo hiyo, hapa hafi mtu kwa jina la Yesu. Inuka, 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 inuka. Akasema jifunge, kavae viatu vyako, vaa viatu vyako. Gospel bado lazima lihubiriwe, injili lazima isonge mbele. Biblia inasema akafanya hivyo, kisha amwambia jivike nguo yako ukanifuate. Petro akafanya hivyo, akatoka nje akamfuata, wala hakujua kwamba ni kweli. Unajua wakati unapotolewa, wakati unapofunguliwa, huwezi ukaona kama ni kweli. Unajua iko kipindi ukipita kwenye vifungo na uonevu wa aina mbalimbali, unafika sehemu kiasi ambacho yani hauoni kama kuna kutoka, hauoni kama kuna kufunguliwa, hauoni kama kuna majibu, hauoni kama kuna msaada, hauoni kama kuna mkono wa Bwana, hauoni kama kuna nuru ya Bwana. Unakata tamaa, unafika sehemu kama ni shida, unachanganyika na shida na mwenyewe unakuwa ni shida. Kama ni jaribu, unachanganyika na jaribu na mwenyewe pia unakuwa ni jaribu. Umekata tamaa, yani hakuna msaada. Anasema mtumishi wa Bwana mmoja, kuna kuku mmoja alifungwa kwa muda mrefu. Baada ya kufungwa kwa muda mrefu, siku moja akaja kafunguliwa kamba. Baada ya kufunguliwa kamba, akabaki ameganda, akabaki ameganda, ni haamini kama kuna siku kamba zitaachia. Leo kamba zimeachia, hana habari. Ndipo ikabidi mwenye kuku aone kwamba huyu sasa atakaa sana hapa, ikabidi ampe push kidogo, akampa teke. Aliporuka kuja kutua hivi, kutesti ya kwanza ikaitika na nyingine ikaitika, akaendelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni ukombozi kwa watu ambao wamekusudiwa kuuawa. Inawezekana wakati ule ule wameshajiandaa kabisa kwa ajili yako, wamejiandaa kwa ajili ya maisha yako, wamejiandaa kwa ajili ya ndoa yako, wamejiandaa kwa ajili ya uchumi wako, wamejiandaa kwa ajili ya kazi yako. Wakati ule ule, nataka nikwambie hivi, yuko Bwana anayegeuza. Hata kama ni wakati ule ule, Bwana mchana wa leo anakwenda kugeuza. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu Kristo wa Nazareti, nampenda Yesu Kristo. Unajua, yani kama sio Yesu, yani wangesha tutafuna siku nyingi bila hata kuweka hata chumvi,
Amen.
yani tungesaulika. Na kama ni makaburi angesha utaka na majani. Bwana apewe sifa. Vile vikao vya ndugu vya kujengea si msalaba vingesha kuwa vimeisha siku nyingi.
Amen.
Yesu ni kiboko.
Ndio.
Yesu kiboko. Mimi huwa sisahau ile tukio la kunyolewa nywele na wachawi. Walinyoga nywele wachawi bwana. Mama leo sijai kuambia. Acha leo nikwambie, walinyoga nywele bwana. Yaani nimeamka bwana kuta nywele hamna. Alafu imebaki vitundu. Sasa sema Mungu wangu. Sasa mbona wamenyoa nywele? Sasa kama umenyoa nywele kinachofuata ni nini? Maana sasa sikunichukua tu sasa. Sasa kwa sababu nilikuwa sijaokoka, nilikuwa naogopa, nikasema sasa basi. Sasa baada ya kunyolewa sio nywele, nikasema sasa kinachobakia ni kujibeba mwenyewe tu. Nikawa naogopa mno. Nikaenda kwa kiongozi wangu wa dini, nikamwambia bwana wamenyoa nywele. Sasa sije nafanyeje? Akasema wewe lazima umekosea masharti ya kwenu. Nikasema ka hii sina kiboko hii. Unajua usitafute majibu pasipokuwa na majibu. Maana yeye mwenyewe hana jibu, yeye mwenyewe anamchanganya hapo alipo. Ndipo nikaja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ziliota saa ngapi sijui, nachojua Bwana ametenda. Ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Petro hakuamini kama ni kweli. Anasema akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Inawezekana hata hapa mchana wale umekaa unaona kama unaona maono. Mpendwa, sio maono, huu ni uhalisia. Leo ni siku ya ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua wakati fulani inawezekana hapo ulipo hauelewi kama wenzako walishatoa hukumu juu yako. Sikiliza ile hukumu waliotoa. Bwana anasema hivi, anasema huu ndio urithi wa watu wangu, ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu ya watu wa Mungu haitaweza kufanikiwa, na kila ulimi unaoinuka juu ya watu wa Mungu katika hukumu tunahukumu kuwa ni mkosa. Nataka niseme leo kwa ajili yako, inawezekana umesema kwamba utafukuzwa kazi. Nataka nikwambie hivi, umekosea, ufukuzwi kazi, unapandishwa cheo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ukombozi kwa watu ambao wamekusudiwa kuuawa. Yaani wewe mwenyewe inawezekana haujui. Inawezekana ukoo wako wameamua kwamba sasa safari hii tunatoa nani, wakasema mnaona fulani kama amenenepa anafaa kutolewa kwa sadaka. Wewe haujui, upo tu, lakini watu wameshatoa hukumu kwamba anatakiwa aende, huyu anafaa kwa mboga yetu. Tikisa mkono mwenzako, inawezekana anasinzia. Mwambie hii ni siku yako. Bwana amekuona. Waliokusudia hayatakuwa katika jina la Yesu. Anasema hakujua kwamba ni kweli, lakini walipopita lindo la kwanza na la pili, yaani kila lindo linapopita nakuta askari wamepiga usingizi wa kutosha.
Amen.
Lindo la kwanza askari usingizi wa kutosha. Lindo la pili askari wamekupiga usingizi wa kutosha.
Amen.
Wakaja kwenye lango la nje lile kubwa la chuma. Biblia inasema mlango ukawafungukia wenyewe. Hebu mchana wa leo mlango wa baraka ukakufungukia wenyewe kwa jina la Yesu. Mlango wa mafanikio ukakufungukia mbele zako kwa jina la Yesu. Mlango wa kuinuliwa ukakufungukia mbele zako kwa jina la Yesu. Oh, mlango wa kibali ukafungukia mbele zako kwa jina la Yesu. Oh, mlango wa kukumbukwa ukafunguka mbele zako kwa jina la Yesu. Unajua hujasema amina, sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Huo mlango walikuwa wameuamini sana kwamba ni mlango wa chuma, ni mlango wa mwisho. Leo unafunguka mbele zako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mithali 24:11, 12. Na sisi mchana wa leo hatukai nyuma kukuacha kwamba uwawe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana anasema uwaokoe wale ambao bila haki, bila haki, yani wale ambao wanakuhukumu kufa wala hawana haki yoyote, maana wewe ni wa Mungu wala sio wa shetani. Hivyo shetani, pepo, majini na mizimu haina haki juu ya uhai wako, haina haki juu ya hatima yako, haina haki juu ya ndoa yako, haina haki juu ya familia yako, haina haki juu ya uchumi wako, haina haki juu ya baraka zako, haina haki juu ya chochote kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana waokoe wale ambao wamehukumiwa bila haki, waokoe wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuchinjwa waokoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu Bwana akuokoe mchana wa leo. Bwana akuokoe mchana wa leo. Bwana akufungue mchana wa leo. Bwana akuweke huru mchana wa leo. Bwana akupe kuona
Kibali mchana wa leo. Bwana akupe kuona urejesho mchana wa leo. Bwana akurejezee afya mchana wa leo. Bwana akupe baraka mchana wa leo. Bwana akujaze amani mchana wa leo. Unajua hujasema amina, sema amina. Haleluya.
Bila haki amehukumiwa kufa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 47. Hatusomi. Andika tu, tasoma nyumbani. Hapa tunasoma habari za mtu ambaye alikaa kwenye kisima cha Bethesda, ile birika Bethesda, akisubiria kupata uponyaji kwa miaka 38. Huyu mtu alikuwa amepooza. Na Biblia inasema kwamba jamii kubwa ya wagonjwa, vipofu na viwete nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Inawezekana hapo umekaa muda mrefu unangoja maji yachemke. Na umekaa sasa imekuwa ni miaka unangoja maji yachemke. Sababu umeambiwa kwamba kuna wakati. Sikiliza. Unajua ukiambiwa kuna wakati inawezekana ikawa ni wiki. Ukiambiwa kuna wakati inawezekana ikawa ni mwezi. Ukiambiwa kwamba kuna wakati inawezekana ikawa ni mwaka. Ukiambiwa kwamba kuna wakati inawezekana ikawa ni miaka. Kwa yule ndugu alikaa miaka 38 anasubiri wakati wa maji kuchemka. Anasubiri wakati wa maji kuchemka. Nataka nikutangazie leo, hauhitaji maji kuchemka. Hauhitaji maji kuchemka. Unamhitaji Jehova, unamhitaji Mnazareti, unamhitaji mwana wa Mungu aliye hai, unamhitaji Bwana wa uzima, unamhitaji Bwana wa huruma, unamhitaji Bwana mkombozi, unamhitaji jemedari wa vita, unamhitaji niko ambaye niko. Hauhitaji maji kuchemka. Haleluya, haleluya. Maana hata kama yakichemkaga yanapoaga Bwana, utakaa muda mrefu, maana kuna wakati. Lakini Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya, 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 haleluya. Unajua huyu ndugu alikaa kwenye maji yale akisubiri kwamba kuna wakati, akisubiri kuna wakati. Mwaka wa kwanza kuna wakati, mwaka wa pili kuna wakati, miaka 20 kuna wakati, miaka 30 kuna wakati, miaka 38 bado hajapata majibu. Kumbe yuko mzee wa siku, sio kuna wakati. Jina lake ni mzee wa siku, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Yeye alipotokea mahali pale, yule ndugu hakumjua, maana macho yake anatazama maji, anangoja maji yachemke. Hata alipokuja Yesu hakumtazama, yeye ametazama maji kwamba kuna wakati yatachemkaga. Sikiliza, usikae kungojea maji, hayataweza kukusaidia. Mtafute aliyefanya maji kuwa maji, yeye atakusaidia. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamaa amekaza macho kwenye maji. Yesu anafika pale anamkuta jamaa amekaa. Anambia Bwana asifiwe. Jamaa akatoa tu macho kwenye maji. Anasema inawezekana nikiitikia amina, inawezekana maji akachemka nisione. Akaza macho kwenye maji. Haleluya, haleluya. Ikabidi ampige swali moja ambalo linalomsha shauku ndani yake. Akamuuliza swali, je, unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Unajua hali aliyokaa miaka 38 ni mtu ambaye amehukumiwa kufa. Alikuwa hana msaada wote. Yaani mwisho ndugu alikuwa anangojea tu waambie ndugu yenu alipo kwenye birika Bethesda kaondoka, waje wabebe wakafukie. Unajua watu wana ajabu sana. Wanaweza kukuacha unaumwa wasikusaidie. Ila siku akisikia umedondoka, utasikia matangazo yanaanza huko, hakuna kuzika mpaka nifike. Manake mimi kuzaliwa kumwachia yeye. Kipindi cha kuugua haonekani, ila kipindi cha kufa ndio mtu anachukua umaarufu. Huyo ni ndugu yangu kabisa, kunyonya mimi kumwachia yeye. Kwa hiyo hakuna kuzika mpaka nifike. Wanatumia gharama kubwa, wanatumia gharama kubwa kuonyesha udugu wao, wanatumia gharama kubwa kuonyesha umaarufu wao. Kumbe umaarufu wangeutumia kipindi mtu anaumwa, wangeweza kumsaidia. Kwa yule ndugu miaka 38, ndugu alishamwacha, wanangojea ni lini atakufa wapewe taarifa. Inawezekana hata wagonjwa wengine walishawaambia, jamani, huyu ni ndugu yetu. Sasa mkiona kama kuna lolote tuwasiliane, maana oh, haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Ule ndugu najua hata mtendaji alishamsahau, mwenyekiti wa kijiji alishamsahau, oh, hata diwani alishamsahau. Alikuwa hana msaada wowote. Unajua hao nao kuna kipindi wanajitahidi, wanasema kuna raia wetu wa mtaa wetu, mwenyekiti wa mtaa anachangisha, jamani, kuna raia wa mtaa wetu anaumwa, hebu tuchange tumsaidie. Walishafanyaga haya yakapita, hayakuweza kumsaidia. Ikafika mahali mtendaji naye akachangamka na diwani naye akachangamka, lakini miaka ikawa imekwenda, maana kuna
Wakati, lakini siku ilipofika ndipo akasikia tadadadam tadadadam, Nazareti ameshuka, haleluya! Nazareti ameshuka, haleluya! Nazareti ameshuka, haleluya! Ninachompendea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye sio mzururaji. Kila safari yake ina kusudi, hatembeagi ovyo ovyo. Ukiona amekwenda leo kwa Lazaro, jua kwamba Lazaro lazima afufuke kwa jina la Yesu. Ukisikia leo kaenda kwa Zakayo, lazima Zakayo amuone Bwana kwa jina la Yesu. Ukisikia leo ametembea kwa kila mahali anakotembea liko kusudi, na kusudi lake halipingiki. Hakuna mahali alikwenda ikashindikana. Haleluya, haleluya! Ukombozi kwa ajili yao waliohukumiwa kufa. Haleluya, haleluya! Ndipo Mnazareti alipotokea pale akaambia, je, unataka kuwa mzima? Jamaa akasema sina mtu.
Najua matatizo nayo yanaharibu hata kichwa cha mtu. Kwani Yesu alikuwa sio mtu? Sina mtu. Yesu alikuwa gogo au mdoli? Akasema sina mtu. Yesu akamtazamia ukachanganyikiwa, tuna ugonjwa. Yaani shida ikikupitia kwa muda mrefu na kipindi na kichwa inayumba. Anaulizwa unataka kuwa mzima, anasema sina mtu. Sasa Yesu alisimama hapa mdoli kumsaidia. Jitwike godoro uende. Na akasema katika watu walikujaga hapa wananipaga uji, wengine wananipaga hela, lakini huyu wa leo wa tofauti. Huyu kanipa shughuli ya kufanya na najua mimi sijawahi kusimama miaka 30. Jitwike godoro uende. Akasema inaweza kuwa tofauti. Akatesti mitambo, kutesti mitambo ikaitika. Jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Akatesti mitambo, kuweka godoro kona linawekeka, piga hatua kona inapigika. Jamaa akachanganya supu akaendelea na safari zake. Ukombozi kwa waliokusudiwa kuuawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana hapo ulipo unapita kwenye mazingira mazito, pengine unaumwa, pengine afya yako iko tatizo, kila siku ni dawa na kadhalika. Umefika mahali umekata tamaa kwamba maisha yatakwenda mpaka lini. Nataka nikutangazia leo uko ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Alikuwa ni mtumwa wa Waamaleki. Sasa Waamaleki wamevamia kambi ya mtumishi wa Bwana Daudi. Wamechukua wake za Daudi, wamechukua watoto wa Daudi, wamechukua mifugo ya Daudi, wamechukua kila kitu cha Daudi. Safari ikaanza. Wakiwa safarini, yule mtumwa Misri akashikwa na homa, akaanza kutetemeka, mwili ukaanza kumchemka. Akamwambia bosi, naumwa. Akamwambia sasa kama unaumwa hapa hatuna dawa. Dawa yake tukuache hapa, utaendelea, fisi watakusaidia. Kwa hiyo jamaa wakaenda, wakamwacha jamaa pale polini peke yake. Hata kwamba aendelee na hiyo homa, mwisho wa siku fisi atamsaidia. Lakini atukuzwe Mungu, mbingu zilimuona yule Misri. Ndipo mtumishi wa Bwana Daudi akawa anafuata. Anafika pale anakuta mtu amelala jangwani polini, anaumwa. Wewe nani? Umetoka wapi? Oh, mimi ni Misri, ni mtumwa wa Waamaleki. Tulikwenda tukavamia kwenye mji wa wapi hapo, tumetoka hapo sasa tuko njiani, nikashikwa na homa. Bosi wangu akasema nibaki hapa. Bila msafara wa kina Daudi jamaa alikuwa anakufa. Bila msafara wa kina Daudi kufika pale alikuwa anakufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akapata ukombozi mtu ambaye amekusudiwa kuuawa. Maana jinsi ambavyo ilivyo mara nyingi msafara wa watumwa, ukifika mahali mtumwa akiumwa, kama kipindi cha kina nani, cha kina Tiptipu kile, kipindi cha kina Tiptipu wale kina Bushiri kina nani walikuwa wanafanya misafara ya watumwa. Ukifika sehemu mtumwa ukiumwa, wanakufungua lile kongwa lako na kuweka pembeni, wanapiga shaba, wanakumalizia. Ama wanaweza kufika sehemu kupiga panga, wakuacha pale, waje fisi kumalizia kazi. Hawana dawa za kumalizia kwa watu ambao ni watumwa. Lakini atukuzwe Mungu, huko ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa. Walikusudia kwamba huyu jamaa uawe, lakini Bwana akamfanyia ukombozi. Mtumishi wa Bwana akafika mahali pale, na baada ya kufika Bwana akabidi amwambie, sasa naomba kitu kimoja, nitakuongoza mpaka vikosi vyao vilipo, lakini ninaomba jambo moja, usiniache wakaniua. Akamwambia hutauawa, utakuwa hai, maana huu ni ukombozi kwa watu waliokusudia kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Niseme nini nawe mpendwa moyo wangu, ili kwamba upate kunielewa.
Kitabu cha Zaburi 68:19-20.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kwa wengine Mungu wao yukoje, sijui kwa wengine Mungu wao wanamtazamaje, lakini kwetu sisi tuliookoka, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Hujasema amina, sema amina. Hebu mchana wa leo Bwana kufanyia njia ya kutoka kwenye hayo mauti, njia ya kutoka kwenye hayo mabaya yaliyokusudiwa. Inawezekana umetamka mabaya juu ya ndoa yako, umetamka mabaya juu ya masomo yako, umetamka mabaya juu ya afya yako, umetamka mabaya juu ya watoto wako, umetamka mabaya juu ya huduma yako, umetamka mabaya juu ya uchumba wako, umetamka mabaya juu ya hatima yako. Lakini Bwana leo yeye ndiye ambaye njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Shadrach, Meshach na Abednego, hukumu imetoka, imetiwa saini na mfalme kwamba watu hawa wawake moto wawe mpaka majivu. Na watu walikuwa wanawachukia wakawa wanashangilia. Lile tukio likawa kwao ni furaha kwamba leo ni mwisho wa Shadrach, Meshach na Abednego, leo ni mwisho wao. Na Biblia yangu inasema kwamba mfalme alitangulia kuwaomba kwanza, vijana wangu ninawapenda kwa hekima zenu, ninaomba tafadhali, mkisikia mlio wa tarumbeta na zumari, tafadhali msujudu kidogo tu, sio sana, ili kusudi kwamba msiuawe. Wakasema, mfalme, waambie watu wanapuliza saksafoni na kadhalika, wahifadhi pumzi yao, wasimalize pumzi bure, maana hatuna haja ya tarumbeta nyingine. Sisi hatuko tayari kumsujudia huyo Mungu wako, na tuko tayari sisi, hata kama ni moto tutakwenda. Biblia yangu inasema hivi kwamba akasema kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Unajua, sikiliza, huko wakati uwe na uhakika na Mungu uliye naye kwamba anaweza kukuokoa, anaweza kukuokoa. Yaani kuhusu kukuokoa hilo sio swali, anaweza kukuokoa, hiyo haina swali wala haina mjadala. Anasema yeye Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema hata kama asipotuokoa hatuko tayari kusujudia miungu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo mfalme akakasirika. Biblia inasema kwa ajili ya ghadhabu ya mfalme moto ukachochewa kuliko kawaida mara saba zaidi. Yaani moto unawakaga, lakini sikio ulichochewa mara saba zaidi, maana mfalme kachukia. Ikatokea kwamba wale watu ambao wanawapeleka kwenye moto waliposogea pale karibu, mara nyingi nachora picha walikuwa ni mabaunsa, maana wanafika pale na kubeba na kutupia kwenye moto, lakini wao walipokuwa wanawarusha wao moto ule ukawalamba, lile joto lake tu, wakadondoka chini, mabaunsa wakafa. Alafu watumishi wa Bwana wakatumbukia ndani ya moto. Wakiwa ndani ya moto, ule moto ukazuiliwa kwamba mnafanya kazi zote. Kazi ya kwanza ni kukata kamba zilizowafunga watumishi wa Mungu, lazima wawe huru. Zile kamba zikalambwa na moto, alafu watumishi wa Bwana wakatembea ndani ya moto. Biblia yangu inasema kwamba hata nguo zao hazikushikwa na moshi hata tone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Ninampenda Yesu wa Nazareti, uweza wake ni wa ajabu. Maana jamaa wakiwa ndani ya moto, ule moto ulibadilishwa kazi, badala ya kufanya kazi ya kuunguza, siku hiyo ukafanya kazi ya kupuliza. Kiyoyozi, jamaa wanakula kiyoyozi, wakawa wanakula kiyoyozi. Waliopo nje wanaona kwamba ni moto, lakini jamaa ndani ya moto wanakula kiyoyozi. Haleluya, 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 haleluya. Ndipo mfalme akatazama akasema, kwa moto huu kama hawa watu waliowatupa wameanguka chini wamekufa, je, hawa waliopo ndani itakuwaje? Ndipo akaamua kuchungulia. Alipochungulia akashikwa na mshangao, ikabidi ageukie waziri mkuu. Waziri, hebu niambie, tazama daftari lako vizuri, tumetoa hukumu ya watu wangapi? Akasema ni watu watatu. Sasa mbona wako wanne? Huyu wanne katoka wapi? Lakini nikimtazama tazama huyu wanne ni kama mwana wa miungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Hebu mchana wa leo, katika moto wako unaopitia, katika tanuru unalopitia, Bwana akuonekania, akupe mtu wa nne anaitwa Yesu Kristo, akupe mtu wa nne anaitwa Yesu Kristo, akupe mtu wa nne anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni Bwana wa kubadilisha, yeye ni Bwana wa kubadilisha. Kwenye mji mmoja wa Samaria kuna mama alikuwa anamuogopa. Mama alikuwa ni kibaka wa waume za watu, ikafika mahali wakamtenga. Yule mama akawa anakwenda kuchota maji majira ya mchana, wengine wanachota asubuhi na jioni, maana yule mama ni kibaka, anachukua waume za watu. Ikafika mahali wote wanamuogopa, lakini Bwana wa kubadilisha akamtokea pale pale, akamtokea pale pale yule mama.
Akataka kuanza ufundi wake, maneno yake ya kona kona. Wewe unataka maji, kisima ni kirefu, sina nini, siwe ni Myahudi. Akaambia wewe toka hapa, cha msingi natakiwa uokoke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yakafanyika maajabu siku hiyo. Yule mama baada ya kukutana na Mnazareti akabadilishwa, badala ya kahaba akawa mwinjilisti. Akateremka mjini Samaria, akasema jamani, yuko mtu kaniambia mambo yangu yote, yaani utundu wangu wote, wizi wa wanaume wa watu wote kaniambia, yaani huyu mtu yamkini nabii, twendeni mkamuone. Yesu bado anashangaa, anashangaa jamaa hao wanakuja, umati wa watu wameshuhudiwa na mama Msamaria, amebadilishwa, amekuwa yeye ni mwinjilisti. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana uwezo wa kubadilisha. Ikatokea siku moja mtumishi wa Bwana Danieli amefika mahali ambapo wale ndugu zake ambao ni viongozi wenzake wanamuonea wivu. Sikiliza, kama mtu anakuonea wivu usipate shida, wewe ongea na Bwana. Usifike mahali pa kumchukia, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Danieli akaamua kuendelea kuongea na Bwana. Ameambiwa kwamba kwa muda wa siku 30 asiwepo mtu ambaye ataomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu wa mfalme Nebukadneza. Lakini Danieli akasema nitaongea na Bwana, sitaweza kuzuiliwa, lazima niseme na Bwana, lazima niongee na Bwana. Inawezekana mwenye nyumba yako anasema kwamba unapoomba unatupigia kelele, usiache, endelea kupiga kelele, maana kelele hizo ziko na msaada na Bwana atakuonekania. Anataka unyamaze kusudi kwamba ukinyamaza waweze kunyamazisha. Endelea kupiga kelele, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli mtumishi wa Bwana akiwa pale, akafika mahali alikuwa anaombaga amefunga madirisha, lakini baada ya tamko kutolewa akasema sasa ninafanya waziwazi. Akawa anafungua madirisha yake kabisa yawe wazi, kama kuna mnafiki aje aone na aende akaseme tena, akisema ndio akaseme tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Ndipo Danieli alipokamatwa na kesi hiyo, akapelekwa hukumu yake, wakasema kwamba lazima atafunwa akiwa hai na simba.
Amen.
Wale simba, wanasema wataalamu, walifungishwa Ramadhani kwa siku kadhaa kusudi wawe na shauku ya kumeza mtu, wawe na shauku ya kumeza mtu. Ameachwa kupewa chakula ili kwamba akiletwa huyo mtu Danieli atafunwa mara moja, lakini hawakujua kwamba Danieli anamwabudu Mungu aliyeumbaga njaa.
Yaani hapo hawakujua kwamba aliyetengeneza njaa na hamu ya kula ndio huyu anayetumikiwa na Danieli.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alimute njaa zote na shauku ya kula kwa wale simba.
Amina.
Anashuka jamaa pale ndani ti, wanashangaa huyu naye vipi? Yaani huko wenzake wamemkataa au namna gani? Alipomwangalia angalia akaona naye pia ana alama kama ya simba wa kabila la Yuda.
Amina.
Walipogundua kwamba ana alama za simba wa kabila la Yuda, simba wote mule ndani ya lile tanuru, lile shimo lile, wakasaluti mbele zake. Kwamba wewe kumbe ni wa simba wa kabila la Yuda, simba mfalme. Sasa ni simba wa kawaida, simba raia. Sasa kama wewe simba mfalme.
Amen.
Ulipofika wakati wa kulala, mtumishi wa Mungu, wale simba walijipanga. Wakajipanga. Sasa mtumishi wa Mungu hustahili kulala kwenye pango chini. Lala kwenye mbavu za simba. Alafu zile sharubu zile unafungua unajifunika, sema amina.
Ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa. Huku juu anasema kwamba huko jamani, vipande vipande kaisha.
Biblia inasema mfalme siku ya kulala usingizi ulimpaa. Sijalisema hilo andiko, Danieli 6:15 mpaka 27. Usiku huo mfalme usingizi umempaa. Maana anajua kabisa hawa waliomshtaki Danieli ni wivu wao tu. Maana ukisema mwenzako asujudii, wewe kama umesujudia unajuaje kama mwenzako hajasujudia? Unajua kusujudia ni hivi. Sasa kama ni hivi unajuaje kama huyu hapa hajasujudu? Kama sio kipindi cha kusujudu kwa unageuka unatazama kwamba vipi kasujudu au namna gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
Piga usingizi juu ya simba, piga usingizi juu ya simba. Asubuhi mfalme kaamka, lakini Danieli hajaamka bado. Anafika pale kabidi amwamshe Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu. Hey, Mungu wako amekuokoa na hao simba. Akasema, hey, mfalme uishi milele. Mungu wangu ameniona kwamba sina hatia mbele zako wala mbele za yeyote. Hivyo amefunga, ametuma malaika wake, amefunga makano ya simba, nami niko hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mfalme, unajua sio kawaida wafalme kushangilia, lakini mfalme alishangilia. Ikabidi aanze kuruka woyo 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 woyo, akaruka ruka. Mfalme anashangilia kwamba Danieli yuko hai. Ndipo akasema wale waliomshtaki wote waletwe hapa, maana kama simba ameshindwa kuwatafuna, sasa tuone huyo jamaa ametoka. Sasa hawa badala yake lazima kieleweke. Ndipo hukumu ikatoka kwamba wale waliomshtaki wote watupwe humo.
Biblia inasema hivi, yani wale simba wakungojea wafike chini. Yaani mtu unatoka kwenye shimo pale juu, simba waliruka juu wote. Kufika juu wakagawana kila mmoja robo, theluthi, sekunde na kadhalika.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Kufika chini hakuna kitu. Jamani, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Siku ya leo ni siku ya ukombozi kwa wote waliohukumiwa kuuawa, wote waliokusudiwa kuuawa. Ni kweli wamekaa, ni kweli wamepiga manyanga, ni kweli wametamka, ni kweli jina lako wameandika, ni kweli wamefanya hili na lile, lakini kwa huyu Mungu tunayemwabudu leo ni siku ya ukombozi. Leo ni siku ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamekaa vibaya juu ya elimu yako, wamesema elimu lazima ife. Nataka nikwambie hivi, leo ni siku ya ukombozi. Lazima elimu yako iendelee, lazima masomo yako yaendelee. Wamekaa vibaya, wametamka, wanasema kwamba leo ni mwisho wa ndoa yako, ni mwisho wa uchumba wako, ni mwisho wa huduma yako, ni mwisho wa afya yako. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini za Jehova Bwana. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuwekwa huru. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ikatokea siku moja mama mmoja ameshikwa kwenye uzinzi, akapelekwa kwa Yesu Kristo. Kufika pale akamsukuma akadondoka chini, alafu akamwambia Bwana, sikiliza Bwana Yesu, watu kama hawa kwa sheria ya Torati huyu anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Manake mama ameletwa kwa Yesu ana hukumu ya kufa. Alipofika kwa Yesu Kristo akawatazama, alipowatazama akawatazama, baadaye Yesu Kristo akachuchumaa. Ni mahali pa kwanza kumwona Yesu Kristo amechuchumaa, akachuchumaa. Alipochuchumaa akaanza kuandika. Alipoanza kuandika, anashughulika na ukombozi wa mtu ambaye amekusudiwa kuuawa. Ni kwamba wale Mafarisayo, Masadukayo, wale makuhani wameshaamua hukumu ya mama huyu ni kufa tu, lakini kumbe wamekuja kwa Jehova, wamekuja kwa Bwana wa uzima, wamekuja kwa mkombozi. Ndipo mkombozi akaanza kuandika. Alipokuwa anaandika, wale watu wakaanza kuchungulia. Anatazama pale chini, anakuta jina lake limeandikwa Yohana, jana ulikuwa wapi? Akitazama Yohana na kumuta kaptula, anabwaga mwendo. Anatokea mwingine anaambia kwamba Mathayo, ulikuwaga wapi? Na kadhalika. Kila mmoja dhambi yake iliandikwa pale chini, kila aliyechungulia akakimbia. Mwisho ikaenda mpaka kwa kuhani mkuu, naye akaona shtaka lake lipo na wote hukumu yao ni kifo. Ndipo kila mmoja akakimbia. Baadaye akamuuliza, mama, wako wapi washtaki wako? Anasema baba, hawapo. Anasema kama hawapo na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu ni ukombozi kwa watu ambao wamekusudiwa kuuawa. Yesu Kristo ni Bwana anayebadilisha. Inawezekana kabisa wameshatiki kwenye kitabu chao, kama ni wino mwekundu wametiki kabisa kwamba sasa ni basi, imefika mwisho, lakini haujajua kama Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Na sisi tunaanza kwa kusema hakuna neno lolote tunaliweza pasipo yeye. There is nothing that we can without him.
Mwisho Bwana, ni wakati wa ukombozi kwa watu waliokusudiwa kuuawa.
Wote bila wewe Yesu, mimi siwezi.